Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa uwezo wake kutujalia kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema kubwa sana kwamba Allah kutujalia tuwe ni wenye kujifunza dini. Tumeacha kazi zetu, tumeacha majukumu yetu kwa lengo la kuja kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema kubwa. Kikubwa kinachotakikana ni kutakasa nia zetu. Tunatakiwa tutakase nia zetu kwamba tuko hapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na hatuko hapa kwa ajili ya kitu kingine. Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na si kutafuta jambo lingine. Tukiwa tunaendelea kujifunza sharhu kitabu Al-Usulu Thalatha, sharh ya Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, leo tutaanza thalithan, namba 3 hapo. Tulikuwa tukielezea, tulianza kuelezea Al-Hanifiyya. Kwa utatu anasema an ta'budu Allaha wahdahu mukhlishan lahu ad-din. Uhanafia ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa kumtakasia yeye dini. Mukhlisan lahu dina, kwa kumtakasia yeye dini. Asharhu Sheikh Fauzani anasema qauluhu, qauli ya al-usulu thalatha aliposema an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu, peke yake, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini. Sheikh Fauzani anasema hadhihi millatu Ibrahim, hii ni mila ya Ibrahim. Na mila ya Ibrahim an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini. Tajma'u baina al-amraini, hapa unatakiwa kukusanya mambo mawili, al-ibadatu wal-ikhlasu, ibada na nini? Na ikhlas. Ibada na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Faman abada Allah, atakayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, walam yukhlis, na akawa si mwenye ikhlasi, walam yukhlis lahu dina, na akawa si mwenye kumtakasia yeye dini, lam takun ibadatuhu shay'an, ibada yake haitokuwa ni kitu chochote. Kwa maana ya kwamba ibada yake haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ibada ya Muislamu ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa iwe na ikhlas, aifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman abada Allah, atakayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, faswama, akafunga, wa hajja, na akahiji, wa salla, na akaswali, wa salla, na akaswali, wa atamara, na akafanya ibada ya umra, wa tasaddaqa, na akatoa sadaka, wa zakka, na akatoa zaka, wa fa'ala kathiran min at-ta'ati, na akafanya taa nyingi. Lakini yeye pamoja na kufanya taa hizo, pamoja na kufanya ibada hizo, lam yukhlis lillahi azza wa jalla, hakuzitakasa ibada hizo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuzifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi dhalika, katika ibada hizo, imma li'annahu fa'ala kulla dhalika, imma ni kwa sababu yeye ameyafanya hayo yote riyaan, ameyafanya kwa riya. Amefanya ibada lakini amefanya kwa kutaka kuonekana na wanadamu kwamba ngoja nifanye ibada hii ili watu waweze kuniona kwamba nami nafanya. Au sum'atan, au kwa ajili ya kutaka kusikika, watu wamsikie kwamba na yeye anafanya ibada hiyo. Au annahu khalata amalahu bi shay'in min ash-shirki, au yeye amechanganya matendo yake na kitu chochote katika ushirikina. Anaswali lakini ni mshirikina, anahiji lakini ni mshirikina, anatoa zaka lakini ni mshirikina. Amali yake aliyoifanya haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaduai lighairi llah, kama vile kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istighathati bighairi llah, na kuomba nusra kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhi lighairi llah, na kuchinja kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ima watu wakachinja kwa ajili ya mapango wanatambika, ima wakachinja kwa ajili ya makaburi, ima Wakachinja kwa ajili ya mashaitani wa kijini. Jini anasema mimi bila kuchinjiwa mbuzi wa rangi fulani, kondoo wa rangi fulani, mimi sitotoka na wala sitomwachia mgonjwa huyo. Ndipo utakuta mgonjwa anaambiwa nenda ukalete mbuzi mweusi, nenda ukalete kuku mwekundu, ili jini aje anywe damu hiyo. Mtu huyu anayefanya mambo haya, ibada zake hazikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anachanganya ibada zake na shirki. Fa inna hadha lam yakun mukhlisan fi ibadatihi, hakika mtu huyu hana ikhlasi katika ibada yake, bal huwa mushrikun, bal mtu huyo ni mshirikina. Walaysa ala millati Ibrahima alayhi salatu wassalam, na mtu huyu haiwezekani tukasema yuko katika mila ya Ibrahim kwamba yuko yeye ni Muislamu. Hakuna Muislamu anakuwa ni mwenye kuchanganya ibada yake na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Fauzani akasema, wa kathirun mimman yantasibuna ila al-islam al-yawm, watu wengi miongoni mwa watu ambao wanajinasibisha na Uislamu leo hii, yaqauna fi shirki al-akbari, huwa wanadumbukia na kuangukia katika shiriki kubwa. Min duai ghairi llah, miongoni mwa kumwomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ibadati alquburi, na kuabudu makaburi. Wal adrihati, na kuyabudu makuba, yale makuba ambayo huwa yanawekwa juu ya makaburi. Utakuta kuna watu wanayaabudu makuba hayo. Sawa jamani, eh? Wadhabhu laha, na kuchinja kwa ajili ya makaburi, na kuchinja kwa ajili ya mapango, na kuchinja kwa ajili ya kitu kingine ambacho si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadhuru laha, na kuweka nadhiri kwa ajili ya vitu hivyo. Watawafu biha, na kuvizunguka. Watabarruku biha, na kutaka kupata baraka kwa kupitia vitu hivyo. Walistighathatu bil amwati, na kuomba nusura kwa watu waliofariki. Wa ghairu dhalika, na mengineyo. Wahum yaquluna innahum muslimun, na wao wanasema kwamba wao ni Waislamu. Wahum yaquluna annahum muslimuna, na wao wanasema kwamba wao ni Waislamu. Haulai lam ya'rifu millata Ibrahima, watu hawa hawajajua mila ya Ibrahimu, hawajajua. Allati alaiha nabiyuhum Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mila ya Ibrahimu ambayo yuko katika mila hiyo nabii wao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lam ya'rifuha, hawakuijua mila hiyo. Au arafuha wa khalafuha, au wamejua mila hiyo lakini wakaikhalifu. Wamejua mila hiyo lakini wakaenda kinyume. Ala basiratin, tena wakiwa na elimu. Ala basiratin, kwa uoni, kwa elimu. Waliyadhu billah, Allah atukinge na mambo hayo. Wa hadha ashaddun, na hili ni kubwa zaidi. Yani mtu kuingia kwenye ushirikina huku anafahamu jambo hili ambalo ninalifanya haliruhusiwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini analifanya, hii adhabu yake pia itakuwa ni kali sana pale mtu anapofanya maasi, anapofanya makosa na hali ya kuwa anafahamu kwamba hili ni kosa na hii ni dhambi, Lakini akawa ni mwenye kufanya. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakati huo wanadai kwamba wao ni Waislamu, wanaingia msikitini wanaswali, akitoka anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatoa zaka, baada ya hapo anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ushirikina ni kitu kibaya. Tunatakiwa tufanye juhudi kubwa ya kukemea shirki katika jamii. Anza na watu wako wa karibu. Unapokwenda nyumbani kama ni likizo, jambo hili ni lazima utahadharishe jamii yako na mambo ya kishirikina. Famillatu Ibrahima la taqbalu shirka bi ayi wajhin min alwujuhi, mila ya Ibrahim haikubali ushirikina kwa namna yoyote ile iwayo. Mila ya Ibrahimu haikubali ushirikina kwa njia yoyote ile iwayo. Waman khalata amalahu bishirkin, na atakayechanganya matendo yake na ushirikina, falaisa ala millati Ibrahima, huyu hatokuwa katika mila ya Ibrahim. Wa in kana yantasibu ilaiha, hata kama anajinasibisha na mila ya Ibrahim, muda wa kuwa yeye ni mshirikina, hatokuwa katika mila hiyo ya Ibrahim, hata kama akajinasibisha. Wayazumu annahu muslimun, na akadai kwamba yeye ni Muislamu. Falwajibu, jambo ambalo ni la wajibu, an ta'rifa millata Ibrahima, Muislamu unatakiwa ujue mila ya Ibrahim, wa an ta'mala biha, na uifanyie kazi mila ya Ibrahim, wa antaltazimuha, na ulazimiane nayo, uijue, uifanyie kazi na ulazimiane nayo, bi an ta'budu Allaha, kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini. La yakunu ibadatuka shay'un min ash-shirki al-asghari au al-akbar, isipatikane katika ibada yako. La yakunu, isiwe, fi ibadatika, katika ibada yako, shay'un, pasiwe na jambo lolote, minashirki al-asghari, katika shirki ndogo, awil akbari, au shiriki kubwa. Ibada inatakiwa itakaswe na hayo mambo mawili, na hizo shiriki mbili. Takasa ibada yako na shiriki ndogo, ambayo shiriki ndogo ni arriya. Takasa ibada yako na shiriki kubwa vile vile. Hadhihi millatu Ibrahim alayhi salatu wassalam, hiyo ndio itakuwa ndio mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alhanifiyatu allati a'radat 'an ash-shirki bilkulliyya, mila ya Ibrahimu ambayo imetakasika, ni nzuri, ambayo inaupa mgongo shirki au inaipa mgongo shirki bilkuliya, moja kwa moja. Wa aqbalat ala tauhid bilkuliya, na vile vile mila ya Ibrahim inaelekea kwenye tauhidi moja kwa moja, nayo an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila ibada ambayo unaifanya ifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakase ibada hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Rabi'an, nne, wabidhalika, na kwa hilo mtunzi wa kitabu anasema hivyo, wabidhalika, na kwa hilo basi, amara Allahu jami'an nas, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha watu wote, wa khalaqahum laha, na amewaumba kwa ajili ya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu wote. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu wote, na baada ya kuwaumba, lengo na shabaha ni nini? Ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Asharhu, Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema, qawluhu, kauli yake mtunzi, wabidhalika amara Allah, na kwa hilo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-isharatu tarji'u ila qawlihi, ishara inarudi kwenye kauli yake Allah, kwenye kauli yake mtunzi wa kitabu hichi aliposema an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini, ai wa biibadati llahi, na kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini. Amara Allahu jami'al khalqi, amewaamrisha viumbe wote. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha viumbe wote. Amara Allahu jami'an nas, Allah amewaamrisha watu wote, arabahum, waarabu wao, wa ajamahum, na wasiokuwa waarabu wao, abyadhahum, weupe wao, wa aswadahum, na weusi wao, kullu nnasi min ahadi Adama, watu wote kuanzia zama za Adamu alayhi salam ila akhiri basharin fi dunya, mpaka mwanadamu wa mwisho hapa duniani. Kulluhum amarahum Allahu, wote hao Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha biibadatihi, amewaamrisha kufanyaje? Kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wote wa rangi zote, wa mataifa yote, wote wanatakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ma'al ikhlas, pamoja na nini? Na ikhlas. Wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wawe na ikhlasi katika matendo yao, wawe na ikhlasi katika ibada yao, wafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu, u'budu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na mola wenu ambaye amewaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa nyinyi ni wacha Mungu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha watu wote, ya ayuhan nasu, enyi watu. Anazungumza na watu wa dunia nzima, hazungumzi na waumini peke yake kama ambavyo ipo katika aya zingine. Hapa anazungumza na watu wa dunia nzima kwamba enyi watu, mwabuduni Mola wenu, Mola wenu ambaye amekuumbeni, lakini pia akawaumba na wale waliokuwa kabla yenu. Kwa ametuumba sisi, lakini vile vile amewaumba wale waliokuwa Kabla yetu, wote wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ili tuweje? Ili tuwe ni wacha Mungu, tusifike na sifa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na nini? Na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyoleta taarifati mbalimbali maulama wakitueleza maana ya uchamungu. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema at-taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya. Taqwa maana yake ni wewe kujiwekea kati yako na kati ya adhabu ya Allah ngome, kinga, hifadhi, ngome ambayo itakukinga wewe na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bifi'li al-awamir, kwa kutekeleza nini? Maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bifi'li al-awamir, kwa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa tarki nawahi, na kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah kiufupi ni kwamba anataka kutuambia kwamba ucha Mungu ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ali radiyallahu anhu lamma suila ani taqwa faqal, Ali alipoulizwa kunako na ucha Mungu alisemaje? Aliulizwa maana ya taqwa, maana ya ucha Mungu, alisemaje?
الخوف من الجليل.
Ali alianza kusema ucha Mungu ni alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kuwa na hofu na Allah, huyo ni mcha Mungu. Alkhawfu min aljalil, kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni sifa ya mcha Mungu. Mtu ambaye hana sifa ya ucha Mungu hawezi akawa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasemaje?
والعمل بالتنزيل.
Wal amalu bitanzil, na kufanya matendo kwa ushahidi, kufanya amal, kufanya ibada kwa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ninafanya amali hii kwa sababu Allah amesema niifanye, nafanya ibada hii kwa sababu Mtume ameniambia niifanye, naacha kufanya ibada hii kwa sababu Allah amenikataza, naacha kufanya jambo hili kwa sababu Allah amenikataza, naacha kufanya jambo hili kwa sababu halijafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni mambo mangapi yanafanyika hayako katika dini, ni mambo ya kuigaiga. Tumewaiga manaswara na Mayahudi, tukayaingiza mambo hayo kwa Waislamu. Mcha Mungu ni yule ambaye anafanya matendo yake kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Huyo ndiyo mcha Mungu. Lakini mtu ambaye hana sifa ya ucha Mungu anafanya tu, akiambiwa jambo hili bwana ni zuri, au yeye mwenyewe analiona bwana ni zuri tu bwana, kwani lina ubaya gani? Ubaya wake ni kwa sababu tu halijafundishwa na Allah, halijaelekezwa na Allah, wala halijaelekezwa na kufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ubaya wake. Hata kama wewe ukaliona kwamba jambo hilo ni zuri, lakini muda wa kuwa halina maelekezo ya Allah, halina maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu anatakiwa kujiweka mbali na jambo hilo. Wal amalu bitanzil, sifa ya pili ya mcha Mungu hiyo. Tatu,
والقناعة بالقليل.
walqanaatu bilqalil au walqanaatu min alqalil, Kuridhika na kidogo ulichokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mcha Mungu ana tabia ya kuridhika. Asiyekuwa mcha Mungu huwa haridhiki. Anapomuona mwenzake ana jambo fulani, roho inamuuma, anaanza kumfanyia husuda, anaanza kumuonea husuda. Tena wakati mwingine anaanza kumtengenezea mpaka na fitna vile vile. Lakini mcha Mungu yeye anaridhika na kile alichokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama riziki yake ni ndogo, anakuwa na subira. Kuna siku analala njaa, anakuwa na subira, anajua kwamba haya ni makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini asiyekuwa mcha Mungu ndiye huyu ataanza kudhulumu vitu vya watu, ndiyo huyu ataanza kuwaonea watu wengine husuda, ndiyo huyo ataanza kuiba vitu vya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana takwa, hana ucha Mungu. Lakini mcha Mungu anaridhika na kichache alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah kukadiria kichache au kidogo, ana hikima zake na anajua yeye mwenyewe ni kwa nini amekukadiria hicho kidogo. Kwa hiyo mcha Mungu ni yule ambaye ana tabia ya kuridhika na kidogo au kichache alichokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaamini kwamba hii ndiyo riziki yangu na ndiye aliyenikadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haanzi kuvitamani vya watu. Haanzi kuvitamani vya watu. Nne, akasemaje Ali radhiallahu anhu?
العمل ليوم الرحيل.
Wal istidadu liyawmi rahil, wal istidadu liyawmi rahil, kujiandaa na safari. Wal istidadu liyawmi rahil, na kujiandaa na siku ya safari. Safari inayokusudiwa hapa ni ile safari ambayo haina kurudi. Leo ukisafiri umeenda Dar es Salaam, nasema nimeenda Dar nitarudi siku fulani. Hata familia pia wanasubiri, wanajua kwamba huyu bwana amesafiri atarudi siku fulani. Lakini kuna safari ambayo haina kurudi, ukiondoka umeondoka. Na wameshaenda watu wengi. Kwa hakika safari hii inahitaji maandalizi. Hiyo safari ni safari gani jamani? Ni safari gani hiyo? Almaut. Safari hiyo jamani ni kifo. Watu wanatakiwa kujiandaa na kifo, kwa sababu kifo kinakuja wakati wowote. Hakunaga mtu anapewa taarifa kwamba utakufa mwezi ujao, utakufa mwakani. Hakuna mtu mwenye taarifa. Kifo huwa kinakuja ghafla. Kinachotakiwa kwa Muislamu ni kufanya nini? Kufanya maandalizi. Mcha Mungu anakuaga na maandalizi ya kifo. Kila kitu jamani kinakuaga na maandalizi. Mtu anapotaka kujenga ni lazima anakuwa na maandalizi. Atatafuta pesa, atanunua kiwanja, ataanza kupeleka material kidogo kidogo, mwisho wa siku atajenga. Yote hayo yanaitwa ni maandalizi. Yote hayo yanaitwa ni nini jamani? Ni maandalizi. Unapotaka kuoa utaanza kutafuta mchumba, atapatikana mchumba, utaanza kutafuta mahari, itapatikana mahari, unaanza kutafuta maandalizi sasa ya kufanya an-nikah. Yote haya yanaitwa ni maandalizi. Kila kitu kinahitaji maandalizi, hata kifo pia kinahitaji maandalizi. Fahimtum? Kifo kinahitaji maandalizi. Kwa hiyo Ali radhiyallahu anhu ametueleza ya kwamba mcha Mungu anakuwa ana sifa kuu ngapi? Nne. Mcha Mungu anakuwa na sifa kuu ngapi? Nne. Ya kwanza ni kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, kufanya matendo yake kwa mujibu wa maelekezo ya Allah na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tatu, kuridhika na kidogo ulichokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nne, maandalizi ya siku ya safari ambayo safari hiyo utakapoondoka hakuna kurejea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi watu, muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, Mola wenu ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na amewaumba wale ambao walikuwa kabla yenu. Lengo na shabaha, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa ni wacha Mungu. Akaeleza alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Allah ambaye amekufanyieni ardhi kama tandiko. Ardhi imekaa kama vile tandiko. Hivi sasa mmekaa hapo, mmekaa vizuri kabisa, hauogopi kuanguka, hauogopi kudumbukia, umekaa umetulia, unasoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameifanya ardhi kama tandiko. Watu wanafanya kazi zao juu ya ardhi, watu wanajenga juu ya ardhi, watu wanalima juu ya ardhi, yao juu ya ardhi. Huyo aliyekufanyieni mambo haya yote, aliyekutandikieni ardhi hii, aliyekuwekeni ardhi hii, kwa nini hamtaki kumwabudu? Wasamaa binaa, na akawafanyia mbingu kama paa. Hakuna hata siku watu wakapokezana kwamba jamani, hebu wapatikane watu kwa ajili ya kuizuilia mbingu hii. Hii imetengenezwa hivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ingekuwa labda inaanguka kila siku, kuna watu ambao wanatakiwa kuizuilia, watu wangepata shida. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoinyanyua mbingu, namna alivyoiweka mbingu, ameiweka mbingu vizuri. Lakini vile vile wa anzala minas samai maa, akateremsha kutoka huko mawinguni maji, mvua zikanyesha. Fa akhraja bihi, Allah akatoa kwa kupitia maji hayo yanayotoka mawinguni, Allah akatoa kwa kupitia mvua, minathamarati, Allah akatoa miongoni mwa matunda, akatoa matunda, rizqan lakum, ili iwe ni riziki kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andada, Allah aliyekufanyeni mambo hayo yote msimfanyeni Allah anawashirika, msimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Msifanye hivyo. Kufanya hivyo ni vibaya. Kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala haifai, msifanye hivyo. Annahu la nidda lahu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika, wala shabiha lahu, wala hana anayefanana naye, hakuna wa kufananishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala nadhira lahu, wala hana mfano wake, wala hana msaidizi wa kuweza kumsaidia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala kufuun lahu, wala hana mfano wake. Allah hana mfano. Fahadha nahyun ani shirki, haya ni makatazo ya kukatazwa watu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha nahyun ani shirki al-akbari wa ani shirki al-asghari, haya ni makatazo ya kumshirikisha Allah shirki kubwa na shirki ndogo. Amara Allahu bidhalika jami'a an-nas, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha watu wote kwamba wakae mbali na ushirikina, wasimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min awwalihim, tangu wa mwanzo wao, ila akhirihim, mpaka wa mwisho wao. Kauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu cha Al-Usulu Thalatha aliposema wa khalaqahum laha, na akawaumba kwa ajili ya ibada, ay Liibadatihi, kwamba watu wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Khuliqu min ajliha, wanadamu na majini wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wameumbwa kwa ajili ya ibada. Dhalika kama qala kama fi qawlihi ta'ala, hilo ni kama ilivyo katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kwenda kuniabudu mimi. Wa umiru bidhalika, na wameamrishwa hilo vile vile, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Allah ambayo tumeipita hivyo punde. Allah anasema ya ayuha nasu, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni. Kwa ndugu zangu katika imani, sisi sote tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Lengo la kuumbwa kwetu, tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu wengi ambao hawaelewi lengo na hawajui lengo, kwa nini Allah amewaumba. Yaani wanaona tu wameumbwa tu ili waweze kukaa tu katika dunia hii, waweze kula na kunywa tu basi, hakuna jambo lingine ambalo wanatakiwa kulifanya. Watu wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo hili la kuumbwa, watu wanatakiwa wafanye da'wa na wawafikishie watu na wawaeleze watu wafahamu lengo la kuumbwa kwao. Mpaka hapo itakuwa ndio mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.